Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye,
siri yako.
Sasa naomba unisikilize, sawa?
Sawa.
Kamata. Hiyo ni mpoza mlipolipo. Sawa?
Sawa.
Utakwenda kumpatira. Sawa?
Sawa.
Utamchemshia na kumpa anywe.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ili kupoza akili yake.
Sawa.
Lakini lingine utamwekea katika maji ya kuoga.
Sawa.
Ili kupoza. Umeona dawa vizuri?
Sawa.
Eh.
Sasa babu, huko ambapo tatizo lilipomkuta ni kidogo mbali na nyumbani tunapoishi. Sasa haitachukua muda mpaka aende nyumbani kachemshe, alafu mtu mwenyewe umemfunga kamba.
Wacha koro kutanta mantetere. Nisikilize mama. Huko watu si wamekusaidia?
Ndio.
Kwa hiyo hao waliokusaidia wewe wamchukule na kumpeleka nyumbani kwenu. Sawa? Kwa hiyo hilo zoezi lote lende likafanyikile nyumbani kwenu na sio huko aliko.
Sawa.
Umeelewa mama?
Sawa.
Jaribu kufanya hivyo. Hapana. Huna haja ya kutoa hela. Matatizo uliyokuwa nayo ni tosha kabisa.
Asante babu, nashukuru. Asante kwa ile dada, kwa ile.
Haya, karibu tena.
Haya.
Mboni.
Abe mama.
Huyo Omari anaizungumziwa hapa ushamjua?
Hapana.
Ni yule aliyelala na mama yake.
Kwa amekuwa chizi?
Inawezekana.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye,
siri yako.
Mapenzi yanauma kuliko chochote. Mapenzi yanauma kuliko chochote. Mapenzi yanauma kuliko chochote. Mapenzi yanauma kuliko chochote. Yani moyo, yani moyo, yani moyo, yani moyo. Yani moyo, yani moyo, yani moyo, yani moyo. Mapenzi yanauma kuliko chochote. Mapenzi yanauma kuliko chochote. Mapenzi yanauma kuliko chochote. Mapenzi yanauma kuliko chochote. Yani moyo, yani moyo, yani moyo, yani moyo. Yani moyo, yani moyo, yani moyo, yani moyo.
Bansi. Kakangu Omari yuko wapi?
Yaani sina jibu la haraka haraka, lakini baada ya wewe kuondoka alikuja yule mzee Kama.
Mzee Kama?
Yeye huyo alikuja. Sasa kuna vitu vimetokea pale, ndio maana nikakwambia sina jibu la haraka haraka la kukwambia nini kimetokea, lakini mwishoni alimchukua akaondoka naye na hatujui kaenda naye wapi.
Mzee Kama. Mzee Kama.
Yeye huyo.
Mzee Kama.
Mbona uko hai hai ndugu yangu, vipi?
Maomali. Hivi Omari kakutwa na nini?
Mbona yuko vizuri tu mwanangu, kwani vipi?
Maomali, huu mguu nimetumwa na mzee Kama nije kwako. Nikuchukue wewe na mimi twende pale nyumbani. Omari hali yake haieleweki. Yaani ninachokuambia ni ukweli kabisa, mimi mwenyewe nimemshangaa. Sijui amepatwa na nini ndugu yangu. Fanya tu twende. Funga mlango wako, twende nyumbani ndugu yangu.
Mama Somoe, mimi na wewe si marafiki Omari kweli apate tatizo, wewe usikose kujua.
sana. Napaswa kujua Mama Omari, lakini kwa hali aliyokuwa nayo Omari, ni kuombe tu twende. Twende shoga yangu.
Mama Somoe, niende wapi? Na nilishakwambia kama mwanangu mimi hana tatizo lolote. Unataka kunipeleka wapi?
Hey, Mama Omari ndugu yangu, mimi nikuombe. Nakuomba Mama Omari, tusibishane. Kwa hali nilokuwa nimemwona mimi leo Omari, sio ya kawaida. Sio ya kawaida kabisa. Ingia ndani ndugu yangu, funga mlango wako vizuri, tuondoke. Twende kwa mzee Kama.
Huu mguu ulioingilia huu na ndio huo huo utakayetokea. Na kuomba ndugu yangu, nenda.
Halo mama.
Mbuki.
Abe, shikamoo.
Mabaza huko.
Salama, sio nyie huko.
Tunaendelea vizuri mwanangu. Sasa mimi nimeshafika hapa kwa mwenye mkuu. We vipi huko mwanangu, muda ndo huu.
Yaani mama wewe umeotea udugu wangu.
Ehe.
Niko hapa ndo naandaa chakula. Kwa nitaka nimalizane na hilo jambo hapa hapa sasa hivi.
Yeah.
Mwambie hivi. Hiyo dawa naiweka kwenye mboga. Si ndio? Alafu anakoroga.
Sasa Mbuki.
Ndio mama.
Hakikisha ukiweka hiyo dawa, hakikisha umeikoroga vizuri. Yaani tena mwanangu, naomba nikuongezee kitu. Kama inawezekana kuweka kwenye maji weka ya kunywa. Ya kunawa pia weka mwanangu, ili achanganyikiwe mpaka asielewe chochote.
Aya mama, usijali. Si unajua mwanao sijui kuangusha mama eh?
Hapo ndo unaponiwezeshiaga mwanangu. Nataka kitu cha kwanza afanye kila tutakachokisema sisi, nikimaanisha mimi na wewe. Alafu kitu kingine mwanangu, nataka hichi kijiji mimi ndio niwe mwanamke wa kwanza kuwa na nyumba nzuri hapa kijijini kuliko mwanamke yoyote unayemjua wewe. Mwanangu, hii ilikuwa bahati yako.
Aya mama, basi mimi nitie chakula.
Odi.
Karibu.
Asante.
Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi, mizimu ya kolero, mizimu ya kolela.
Kama baba.
Marhaba. Habari za leo?
Salama.
Karibu.
Asante. Kaka Omari.
Kwani mnafahamiana?
Ndiyo, ni kakaangu wa kuzaliwa. Wa kwanza yeye, nafuata mimi. Baba mmoja mama mmoja.
Aha. Kwa hiyo nyote nyinyi ni ukoo wa Mzee Abdul?
Ndiyo babu.
Ah, wewe mgeni?
Ndo mimi.
Ah, hey, watu wanakuwa, yani nilikusahau kabisa.
Ndo mimi babu.
Karibu sana.
Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi, mizimu ya kolera.
Mume wangu. Mume wangu.
Ah.
Hai chakula.
Mapema.
Karibu.
Asante. Kwa vizuri.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kwa vizuri sana.
Ni mwendo wa dagaa tu ndio. Usisema unazipenda sana.
Penda sana.
Na mimi pia ni chakula ambacho nilijifunza kupika mama tangu nikiwa mdogo alinifundisha kupika dagaa.
Acha bwana.
Wacha. Haya.
Mwenye mkuu, yani nimefurahi. Sasa ninachoomba, nataka yule mwanamume anijengee nyumba kwangu kwenye kiwanja changu. Yani nataka nimiliki nyumba hapa kijijini.
Wacha kurukutanta mantetele. Mama Mbuki, labda nikwambie tu kitu kimoja. Dawa za mapenzi zipo. Swala la wewe kukujengera nyumba ni swala dogo sana. Mwanzoni tulishindwa kuyafanya wote kwa sababu hawa hawakuwa karibu, lakini kwa sasa tayari wameshakuwa karibu, na tulichokuwa tukikipambania afunge naye ndoa, tayari ameshafunga naye ndoa, si ndio? Eh? Kwa hilo swala la kukujengera nyumba ni swala dogo sana, na mafara kama hao hapa kwetu hawaomboi kitu. Wakileta ufara tunawafanyia ufara. Maneno wa mama, labda nikuulize swali. Ile dawa niliyokupatia aiweke katika sehemu zile.
Katika sehemu za siri?
Ndio.
Tena umenikumbusha. Ananiambia usiku wa jana baada ya kuweka ile dawa, yule mwanamume aliye kusikia raha kama alioisikia usiku wa jana.
Misimu ya bibi inafanya kazi. Umeelewa? Swala la kukujengera wewe nyumba liko njiani linakuja, na nikwambie ukweli, huyo mwanaume nitakavyomchanganya akili yake atakujengera nyumba akihisi anamjengera mama yake mzazi, kumbe anajenga kwenye ukweni kwake.
Kweli?
Haki ya Mungu. Na akishindwa kukujengera nyumba, uje hapa uchukue tunguli zangu uchome moto. Acha haya.
Mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale nauona mzimu wa bibi, mzimu wa babu. Nauona mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale nauona mzimu wa bibi, mzimu wa babu,
ule pale nauona mzimu wa bibi, mzimu wa babu, ule pale nauona mzimu wa bibi.
Hey, nani?
Kama polisi. Kuna shida? Kwa nini imekuwaje? Tayari kashakupiga basi jinsi alivyokupa mweu. Yaani yule hajui neno kitu mapenzi, hajui. Ngoja kwanza mama mtu.
Niache bana.
Jamani, haya ndo mahaba. Hebu tulia kwanza. Kule umepatana na jitu gaidi lisojua mapenzi. Umekuja kwangu mimi muungwana, mstaarabu, utulize moyo wako. Hebu kwanza fanya hivi. Fanya kama mara tatu tu hivi. Utakaa sawa, tutazungumza vizuri sawa. Pole, pole. Pole, cheka nao. Pole, pole, pole mpenzi wangu. Pole, pole.
We shetani, naomba unisikilize. Kuanzia leo, muda huu, sitaki tena kukuona kwenye maisha yangu. Unaniharibia ndoa yangu mimi. Mimi naonekana mwanamke mpumbavu nisiyejielewa kwa sababu yako. Sitaki.
Maneno haya yanatoka kwako, cheka. Cheka nao.
Yaani babu, nahisi kama kuchanganyikiwa vile. Kinachonishangaza muda mchache nilomwacha kakaangu na sasa hivi tofauti kabisa. Nilikuja kufuatwa nyumbani kwamba amechanganyikiwa, na kweli nimeenda nikathibitisha amechanganyikiwa. Katika taaruki na mimi nikachanganyikiwa, nikakimbia, nikaenda kwa mtaalamu kwenda kumfuatia dawa. Narudi pale naambiwa kakaangu amechukuliwa na wewe, ndio maana nimekuja hapa sasa hivi.
Mizimu ya kolera, mizimu ya kolela.
Nimekusikia umeongelea dawa hapa.
Ndio babu.
Hizo dawa ni za aina gani?
Nilivyoona kakaangu amechanganyikiwa, nikakimbilia kwa mwenye mkuu, ndio akanipa hii dawa.
Kibibi, mizimu ya kolera, mizimu ya kolela. Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi, mizimu ya kolera, mizimu ya kolela. Mizimu ya kibibi, mizimu.
Hii dawa matumizi yake amekuelekeza?
Ameniambia nichemshe nimpake.
Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi.
Hapana. Hajakwambia na kunywa hii dawa?
Ndio ananiambia nimpe kidogo anywe.
Ana haramu sana huyu. Umemwacha kwenye mji wake?
Yupo.
Twendeni. Shika hii dawa. Twende.
Kuna nini babu?
Nyanyuka twende. Omari. Nyanyuka twende.
Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako.
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako.
Siri yako.
Kila mtu yeye.